Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Habari.
Balo,
Halo, habari.
salama tu, habari ya kazi?
Salama jamani, tunaongea na nani?
Naongea na Meliana Meshaki.
Tumeambiwa wewe ndio mshindi wa Tatumzuka.
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante mamangu, nashukuru kwa maombi yenu.
Ehe, tuambie unaishi wapi?
Naishi Mbalizi, Mbeya.
Mbalizi, Mbeya.
Ndiyo.
Hebu kwanza niambie, ulichezaje chezaje na umeanza lini kucheza Tatumzuka?
Tatumzuka nilicheza kama mwaka jana, nikacheza sana nikakata tamaa. Halafu mwezi wa tatu nikacheza nikakata tamaa. Kwa hiyo majuzi ndo nikawa nimecheza kama mara mbili, nikarudia tena siku ya pili, basi ya baadaye nikaona basi nikipata nitacheza tena.
Mhm.
Ndo nikawa na ikawa kwenye mida ya saa 11 napigiwa simu, napo sikuamini, maana nikajua mbona hata matapeli wananiandikiaga message kuwa wewe ni mshindi wetu.
Eh,
Kwa walivyonipigia simu tukaongea vizuri tu, lakini sikuamini kwamba itakuwa ni kweli. Wakaambia utapigiwa tena, nikapiga awamu ya pili, nikapigiwa, nikaongea nao, ndo nikawashirikisha vijana wangu, jamani, nimepigiwa simu eti mimi mshindi wa Tatumzuka.
Wacha we.
Wanangu wakasema we mama, wapi mama, ngoja kwanza. Kuna kijana wangu ambaye yeye ametoka chuoni, akasema mama, ngoja kwanza niulize wenyewe. Basi kabidi aingie kwenye mtandao waangalie, waulize, wakamjibu kweli ni mshindi wetu wa Tatumzuka milioni 2.
Mm.
Kama mnataka muhakiki zaidi, basi muangalie Clouds saa 3 au ITV. Kweli kabidi kuna kijana wangu mmoja yuko Songwe, nikampigia simu ikabidi aje, akaambia mama, basi ngoja nije na mimi ili tuhakikishe kabisa kama kweli itakuwa ni hivyo. Kweli ilipofika saa 3 usiku tukaa tumekaa na wanangu vijana wangu huwa tukaa tumekaa tunasikilizia. Napo wanapoanza kutangaza yule, nikasema hey, sasa mbona sikusikia? Wanasema kuja kuangalia ile sauti sasa ilipoanza kutoka ndo furaha ndo ikatuzidi kwamba he mama, kumbe ni kweli tulijua ni utani mamangu.
Hongera sana.
Asante mama, nashukuru kwa maombi yenu.
Hebu niambie kwanza uliweka dau la shilingi ngapi?
Be
Uliweka dau la shilingi ngapi mpaka ukashinda?
nilikuwa naweka 500 500 hiyo hiyo. Ila mwaka juzi ndo nilikuwa naweka 1000, lakini kwa kipindi hiki nilikuwa naweka 500 basi. Hiyo hiyo baadaye naweka 500 basi.
Kwa hiyo kwa shilingi 500 umeshinda shilingi milioni 2.
Ndiyo.
Hebu niambie mara ya mwisho kushika shilingi milioni 2 ambayo ni ya kwako ilikuwa ni lini?
Yaani naweza nikasema toka nizaliwe nina miaka 53 sijawahi shika milioni 2 ya kwangu, zaidi ya kuwashikia kwamba tuwekee.
Jamani,
Kwa hiyo ikawa yani kama ni miujiza.
hongera sana.
Asante, mpaka vijana wangu wamekubali kwamba mama, tunaomba uambie kwamba na sisi tunahamasishwa kwa sababu umepata wewe na sio. Wakiona jina la Ndisa tu mwishoni basi wajue ni wale wale vijana wake.
Hebu wewe umecheza Tatumzuka kwa kupitia ulisikia wapi taarifa za Tatumzuka?
Tatumzuka nilikuwa naona kwenye TV wa matangazo wanapoangalia, kwa hiyo na mimi nikawa najifunzia kucheza humo humo, nacheza nacheza, nikasema labda hao wanaoitwa hao inawezekana wanajulikana, lakini ilipofika kwenye upande wangu ndo nimejua kwamba kweli ushindi upo, sio kwamba labda kuna watu wanawapewa hela au kuna watu wanahonga, hamna.
Hebu tuambie utaifanyia nini sasa hiyo pesa ulioshinda. Kwanza mzee anajua umeshinda?
Mzee yuko Msumbiji, nimempigia simu. Kuna vijana wangu wawili wako Msumbiji, wamepigiwa simu na mwingine ametoka Msumbiji amekuja, akaambia sasa mama unasemaje? Nikaambia wanangu, hii hela naombeni tu, na mimi nimeshaingia kwenye mtaji hivi saa hizi wameniagizia vitunguu saumu kupeleka Maputo.
Hongera sana kwa maana hiyo pesa tayari umeingiza kwenye biashara.
Yaani tayari maana ya uwezo wa kutoa hela kumbe ulikuwa ni mdogo, kwa hiyo nimetoa nyingine kesho naimalizia ili waende wakanimalizie kunichukulia mzigo Uyole.
Haya, waambie nini, waongea na Watanzania sasa, unawaambia nini wale ambao hawajawahi kucheza Tatumzuka?
Yaani mpaka saizi nina matangazo, hata nisipoongea kwenye hapa, yaani bado ninawatangazia kwamba jamani, hawa Tatumzuka sio kwamba ni matapeli au sio kwamba kuna watu wanaonga, ni kila mmoja ana ushindi.
Na utaendelea kucheza Tatumzuka au ndio basi tena?
Yaani hapa hata ukiangalia humo leo ndo ilikuwa ni kazi hiyo hiyo, siachi.
Hongera sana.
Asante. Yaani hata ukiangalia humo leo, ukiangalia unaikuta tu inaendelea kucheza tu, maana nimeona sasa hapa ndio jembe langu la kwamba hapo ndio mavuno.
Sasa mama, hao vijana wako wa kiume wanasemaje na hizo hela? Hawajaomba wagawie chochote?
Hapana, wamenishauri kwamba mama, tunaomba tu hela hii izunguke izunguke ndio uje uione faida yake ule angalau kidogo. Kwa saizi hatukubuguzi, ila tunajua tayari ni ya kwetu, ila tunaingia kwenye mzunguko wa biashara.
Asante mama, uwe na wakati mzuri.
Nashukuru baba.
Haya.
Maana hapa kuna vijana ambao yani wamehamasishwa hasa, wanaambia wakisikia Lamison Ndisa wajue ni yule mama ametuhamasishia vijana.
Siku njema.
Haya, asanteni.